Bwana Yesu, ninakuja mbele yako tena na ninashukuru kwamba umeniunganisha na madhabahu hii tena. Asante Bwana kwa kuwa wewe ni Mungu kwetu, ni Baba yetu. Asante kwa ukuu na ufalme ulioweka ndani yetu. Tunaheshimika hivi kwa sababu wewe unatupa heshima. Tunaonekana hivi mitaani kwetu na kwa majirani kwa sababu Bwana umetustahilisha. Asante e Bwana. Tazama machozi ya mama huyu, tazama machozi ya kijana huyu, binti huyu. Tazama e Bwana machozi ya familia hii. Amekata tamaa, amevunjika moyo, amehesabu hakuna matumaini tena. Anaangalia upande wa kulia anaona maadui, upande wa kushoto anaona maadui, upande wa kaskazini, kusini, magharibi zote anaona mateso. Maadui wengine ni wa familia yake, maadui wengine ni majirani zake, wengine wanasali pamoja, wengine Bwana ni wa ubalozi mmoja, kijiji kimoja. Ee Bwana, machozi yake nani ayajuae? Mwingine analia kwa sababu ya mume wake, mwingine analia kwa sababu ya watoto zake, mwingine analia kwa sababu ya wazazi wake. Nani ajuae? E Bwana, rekeshekerebosanda karabakoshekerebosaita ipandarabokoria, katika jina la Yesu. Wewe Bwana ndiye unayejua. Yuko anaelia kwa sababu ya magonjwa, yuko anaelia kwa sababu ya mateso anayoyapata, analia kwa sababu ya maisha magumu, analia kwa sababu ya madeni, analia kwa sababu ya kazini wanamtesa, analia kwa sababu ya shamba lake halijazaa. Ee Bwana, tutazame masaa haya, mtazame huyu mama masaa haya, tazama huyu baba masaa haya, tazama huyu mwanamke masaa haya. Ee Bwana, toesha machozi kama ulivyosema ya kuwa hatalia, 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 hata kama mke wake atakufa jioni, asitokwe na machozi, asitandike matanga. Ee Bwana, ninaomba saa hii tuhudumie, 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 saa hii, saa hii, saa hii, saa hii. Hebu futa machozi ya watu wako, futa machozi ya watu wako, ondoa msiba wa watu wako. Saa hii, saa hii, saa hii, saa hii, saa hii, tembea saa hii, e Bwana, tembea saa hii, e Bwana, tembea saa hii, e Bwana, fungua saa hii, e Bwana, fungua saa hii, e Bwana, pepo, majini, mizimu, nguvu za giza, katika jina la Yesu, funguka, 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 saa hii, saa hii, he msiba, he msiba, he msiba, he msiba, he msiba, achia ewe msiba, na kuamuru achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Rapakasekereboshaka pandandarabakoria. He pepo, he jini, he mzimu uliotumwa kwa ajili ya kuharibu maisha ya mama huyu, maisha ya baba huyu, maisha ya binti huyu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, funguka, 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 funguka. Karabakosekerebosanda karabakosaita yenderebo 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 ipandiandarabokoria karabokosika. Hewe nguvu za giza, achilia huyu mama, achilia huyu mama, achilia huyu mama, achilia huyu mama. He, msiba wa ndoa, msiba wa ndoa, ninauondoa kwenye ndoa yako, ninauondoa kwenye ndoa yako, ninaondoa kwa mume wako, ninamfungua mke wako, ninamfungua mume wako, ninafungua, fungua, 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 Ukiwa umeshika mikono yako, fuatana na mimi. Sema, ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, ni wakati mwingine ninaomba unihudumie. Unapowazuru wengine, nami usiniache. Unirudishe kwenye ungo, unirudishe kwenye ungo. Ee Bwana, ponya madhaifu yangu, ondoa msiba wangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ee Bwana, nifungue sasa, nifungue sasa, nifungue sasa, nifungue sasa katika jina la Yesu. Nitakapokuwa na hesabu moja utasema Yesu. Nikisema mbili Yesu. Nikisema tatu Yesu. Nitafika mpaka saba. Nikifika saba ita Yesu, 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 Yesu mfululizo. Kuna watu ambao wataanza kutapika mambo ya ajabu hapa. Kuna watu miguu yao itakuwa inafunguliwa. Kuna mama watano na waona miguu yao inawatesa sana, hasa mguu wa kushoto. Ninaona Bwana akiwafungua. Kuna watu ninaona vifua vyao vinayo mateso, Bwana anafungua. Nitakapokuwa namaliza saba, ita Yesu, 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 ita kwa mfululizo na Bwana atakuhudumia. Iwe ni ndoa yako inakusumbua, Bwana atafanya wepesi. Iwe hujapata watoto, Bwana atafungua, atakupa watoto. Iwe hujapata mafanikio, Bwana atakufanikisha katika jina la Yesu. Yesu, ninarudi tena mbele zako, ninafanya kama ulivyoniagiza katika jina la Yesu Kristo. 1, 2, 3. Na ukiwa unaita, uite ukimaanisha. Ita kama vile unaomba, ita kama vile unataka nguvu ikutembelee. Kuna watu watakuwa wanafunguliwa hapo. Kwa unapoita Yesu, unaalika kitu kingine kikubwa ndani yako. Ninaenda 4, 4, 5, 6. Jiandae kupokea, jiandae kupokea. Kama umekuja mgonjwa, kama profeti alivyosema, nabii mwonaji alitangaza hapa, umekuja mgonjwa, usikubali kuondoka na ugonjwa, usikubali kuondoka na mateso. Nitakapokuwa nafika 7, mwambie Mungu Yesu, Yesu, taita Yesu, Yesu mfululizo, na Mungu atakusaidia kabisa. Ninaona mtu mmoja upande huu, mguu wake wa kulia unamtesa sana, unamuuma, unamuuma. Bwana anafanya wepesi. Utakapokuwa unafika 7, Bwana atakufungua. Najua tunaweza tukatumia muda mrefu, lakini Bwana ameruhusu muda huu tutumike. Haleluya. Kubali kupokea. Fumba macho yako. Unajua kufumba macho haijaandikwa kwenye Biblia, lakini tunapofumba macho maana yake tunaogopa tusione vitu vingi mbele yetu, ili concentration yetu iwe katika Yesu. Nitakapofika 7, ita Yesu, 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 endelea kuita kwa spidi. Ninaona kabisa binti wawili, watatu, wanne, watano, 7 wanafunguliwa, wanafunguliwa. Harabakesha. Ninakwenda, ninaposema 7, ita Yesu, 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 Yesu mfululizo. 7! 7! 7! 7! 7! 7! 7! Ita, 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 ita. Ita, 7. Yerebekeseke. Ita, ita, 7. Ita, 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 ita. Nguvu inatembea, nguvu inatembea. Ita, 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 ita. Ita, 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 ita.
Sekerebosaita. Ipanda ndarabokoria. Ita, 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 ita. Yesu anatuhudumia. Ita, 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 ita. Yesu anatuhudumia. Ita. Yesu, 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 Yesu. Ita, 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 ita. Yesu anatuhudumia. Yesu anatuhudumia. Yesu anatuhudumia. Yes, yes. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu, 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 Yesu. Ita, ita, ita. Ita Yesu. Mwite Yesu, mwite Yesu, mwite Yesu. Yesu yuko kazini, yuko kazini, yuko kazini, yuko kazini. Yesu yuko kazini, Yesu yuko kazini. Mwite Yesu, Yesu yuko kazini. Touch in the mighty name of Jesus. Touch in the mighty name of Jesus. Touch in the mighty name of Jesus. Yesu yuko kazini. Touch in the mighty name of Jesus. Touch in the mighty name of Jesus. Yesu yuko kazini. Repeseke, repeseke, repepepe, repesheke, rapapapapa, rapapapapa. Ita Yesu, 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 Yesu. Ita Yesu, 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 Yesu. Yesu yuko kazini. Yesu yuko kazini. Yesu yuko ofisini. Yesu yuko ofisini. Ita, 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 ita. Repeseke, repeseke, rapapapapapapa. Yende rebokoshaka. Ita, ita. Yesu yuko kazini. Yesu yuko ofisini. Yesu yuko kazini. Katika jina la Yesu. Touch, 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 touch in the mighty name of Jesus. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu. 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 Repe, pe, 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 pe. Rapasanda, rapapakara, repepeseke. Katika jina la Yesu. Pokea, pokea, pokea muujiza wa Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea, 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 pokea. Repepepepe. Katika jina la Yesu. Pokea muujiza wa Yesu. Pokea muujiza wa Yesu. Touch in the mighty name of Jesus. Touch in the mighty name of Jesus. Pokea, pokea, pokea. Repepepepepe. Repeseke rebo. Katika jina la Yesu. Pokea muujiza wa Bwana. Repe, repe, repe. Touch, touch, touch. Karabokeseke. Touch in the mighty name of Jesus. Ita jina la Yesu. Ita jina la Yesu. Ita jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Repe, pe, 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 pe. Rapataka. Raposhanda. Ipande andarabokoria. Karabako saita. Yenderebosi karebo saita. Pande andarabokoria. Karabako sheke. Repe, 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 repe. Rakaseke repe koke. Touch, touch, touch in the mighty name of Jesus. Touch in the mighty name of Jesus. Karaboko sheke. Repe seke, repe seke, repe seke. Touch in the mighty name of Jesus. Touch in the mighty name of Jesus. Repe seke, repe, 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 repe sanda. Karabakasheke, repe pereseke, repe pepe repoko, sokarapakaseke, rapapa, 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 rekeseke, rapapa, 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 rekeseke, rapapa, katika jina la Yesu. Rekeseke, yendarabakoreka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Repe.
Shukuru tu Mungu. Paza sauti yako, mwambie Mungu asante kwa ajili ya kunisaidia.
Ezekiel sura ya 24 mstari wa 15 hata ule wa 18 nitasoma, lakini mafungu mengine watasoma wengine pia.
Amen.
24 Ezekiel mstari wa 15 mpaka ule wa 18.
Maandiko yanasema mahali pale, neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, tazama, ninakuondolea kwa pigo moja tunu mteule wa macho yako, walakini hutaomboleza wala kulia, wala yasichuruzike machozi yako. Ugua, lakini si kwa sauti ya kusikiwa. Usifanye matanga kwa ajili yake yeye aliyekufa. Jipige kilemba chako, ukavae viatu vyako, wala usifunike midomo yako, wala usile chakula cha watu. Mstari wa 18, basi nalisema na watu asubuhi na jioni mke wangu akafa, nami nalifanya asubuhi kama nilivyoagizwa. Isaya 61:3. Kuagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Mstari wa 4, nao watajenga mahali pa kale palipoharibiwa, watapainua mahali palipokuwa ukiwa zamani, watatengeneza miji iliyoharibiwa, mahali palipoachwa kizazi baada ya kizazi. Bwana Yesu, ninakushukuru sana kwa ajili ya majira haya uliyoyaruhusu. Sante kwa ajili ya watumishi wako waliokaa madhabahuni pako. Sante kwa ajili ya watu wako wa baba na wa mama, watoto na vijana na mabinti uliowaleta katika madhabahu hii, e Bwana. Sante kwa ajili ya nabii mwonaji wa mahali hapa. Sante Bwana kwa kuwa unamtumia. Sante Bwana kwa kuwa umemuinua katika viwango hivi na katika majira haya ya jua kupunga. E Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya wema wako. Tusaidie sasa katika majira ya neno hili kwa ufupi, ukawe nasi katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Piga kelele, sema amen.
Amen.
Sija kusikia bado, sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Katika Biblia tuliyosoma Ezekiel ile sura ya 24 mstari wa 15 hata ule wa 18, tunaona habari za Ezekiel akiambiwa ya kwamba atafiwa na mke wake, lakini akifiwa na mke wake asilie, asitoe machozi. Kumbuka wakati anaambiwa mke wake alikuwa bado hajafa, mke wake alikuwa bado ni hai, na inawezekana alikuwa yuko jikoni anatengeneza chakula, sijui walikuwa wanafanya nini, lakini Mungu alimwambia Ezekiel ya kwamba mke wako atakufa, lakini akifa usitoe machozi, wala usitangaze msiba kwenye nyumba yako, na wala usipokee chakula cha mtu yeyote atakachokileta. Maana yake lambilambi za watu zisipokelewe. Usile mahindi ya watu, usile mchele wa watu, usile maharage, usile sijui cabbage, usile vitu vyote vitakavyoletwa. Ezekiel anaambiwa, wakati ameambiwa haya mambo, Biblia inaniambia ikafika jioni mke wake akafa. Asubuhi akafanya kama alivyoagizwa. Mara ngapi umeambiwa habari mbaya lakini umezichukulia kwa urahisi? Mara ngapi umeambiwa mchawi wako yuko jirani alafu bado umemwangalia kwa kumchekelea? Mara ngapi umeambiwa ya kuwa mke wako yuko na mwanaume mwingine lakini hujamchukulia hatua mbaya? Mara ngapi umeambiwa ya kuwa mume wako ana kimada, ana kabinti kengine mbali na wewe? Mara ngapi umeambiwa na umechukulieje? Uliwaoneje? Ulimuoneje yule mwanamke aliyekuingilia kwenye ndoa yako? Ulimwangalieje? Ulimwangalieje?
Ya ubaya wa watu. Unajua, usiweke uchungu moyoni mwako, usiweke mabaya kwenye moyo wako, weka mema.
Yes. Amen. Amen.
Ezekiel anaambiwa hata akifa mke wako usilie, macho yako yasibubujike na machozi. Wewe sema asante Bwana ya kuwa umetenda. Mara ngapi tunapitia magumu, halafu je, tunakumbuka kuomba? Wengine ndipo tunaposahau. Tukiona mabaya yanapita ndipo tunaposahau. Tunamuona hata profeti si kitu, tunamuona hata wachungaji wengine si kitu, nyimbo wanazoimba si kitu, kwa sababu ya kile unachopitia.
Yes.
Hebu mshike jirani yako, mwambie mwenzangu, unaonaga nini?
Unaonaga nini?
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. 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 Amen.
Badala ya kumuona Yesu aliye hai, tunaona mabaya siku zote, tunaona mabaya siku zote.
Yes. Yes. Yes.
Sikiliza mpendwa wa Mungu, leo hii nabii muonaji yuko hapa.
Ndio.
Inawezekana amekuombea sana, inawezekana umepona sana, lakini akipita kwenye shida, hata wewe utakuwa mbaya wake, hata wewe utakuwa mwongeaji, hata wewe utasema mengi.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Ndio.
Nataka nikwambie mchana wa leo, angalia mema,
Yes. Yes.
tangaza wema wa Mungu.
Come on.
Hata kama kuna msiba kwenye nyumba yako, tangaza wema wa Mungu.
Ndio.
Hata kama watu wanasema vibaya, tangaza wema wa Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Kuna majirani tunakaaga nao,
Yes.
na wakati fulani unafikiri mnasali naye, kumbe ndiye mbaya wako.
Yes. Yes. Amen.
Mnasali naye, mnaimba naye na kwaya, mnaenda naye na kanisani, asubuhi mko pamoja, wakati fulani mnaitana, twende mpendwa, twende, lakini mnaongozana, anatamani ufe leo.
Ndio. Yes. Amen. Ndio. Yes.
Sikiliza, tafuta wema wa Bwana, tafuta wema wa Bwana, mabaya hayatusaidii. Karabakoshaka. Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Mungu awabariki.
Amen.
Usitafute ubaya, tafuta wema.
Yes.
Hata kama mke wako atakufa jioni, asubuhi sema wema wa Bwana, sema wema wa Bwana.
Amen. Yes.
Hata kama wangekutenga, sema wema wa Bwana.
Ndio. Amen. Mathayo 3:7.
Ndio
Na alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo
alipoona wengi, ndio, ndio,
wakiujia ubatizo wake, alimwambia, enyi uzao wa nyoka,
ndio, alimwambia, enyi uzao wa nyoka,
ni nani aliyewaonya ninyi
ni nani aliyewaonya?
kuikimbia hasira kwa wema, kuikimbia hasira itakayokuja? Basi zaeni matunda yapasayo toba, wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba ndiye Abrahamu.
Ndio. Tunaye Baba. Ndio.
Kwa maana nawaambia ya kwamba Mungu aweza katika mawe haya kumwinulia Abrahamu watoto.
Ndio. Ndio.
Na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti.
Ndio. Ndio.
Basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Kweli mimi nawabatiza kwa maji
Sikiliza hapo. Kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, yuko yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, sistahili kulegeza viatu vya kidamda viatu vyake.
kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvifungua viatu vyake. Yes, yeye awabatiza kwa Roho Mtakatifu
Kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
na kwa moto, ambaye pepeto lake li mkononi mwake.
Liwapi? Amen. Yuko yeye ajaye ambaye atabatiza kwa Roho na kwa moto, ambaye pepeto lake li mikononi mwake. Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Hivi wamama mnaojua kupepeta, hebu punga mkono namna hii. Mnaojua kupepeta. Okay. Wale ambao hawajui tuwafundishe. Ukiwa unapepeta, umetoka kukoboa mchele wako, mpunga wako, sijui, unaweka kwenye ungo, unaanza kupepeta. Mara nyingi unapopepeta lazima ule mchele upande juu na kushuka chini. Hakuna mwanamke anayepepeta alafu mchele umebaki mule mule ndani alafu anasema yuko kupepeta. Lazima upepete, upande juu, ushuke chini.
Yes.
Hivi mchele ukimwagika chini kabisa, sio kwenye ungo, unafanyeje? Unaokota, unaurudisha kwenye nini?
Kwenye ungo.
Au kuna chombo unaweka pembeni, unasema nikiokota nitaweka humu. Kwa nini unarudishaka kwenye ungo? Haleluya, haleluya.
Yeah, amen, amen.
Ukipepeta mchele uliodondoka unaurudisha kwenye ungo ili uchanganyane na ule mwingine ulio msafi, tusiuone uchafu wa ule mchele.
Yes.
Okay. Ndiyo maana prophet akiona hujafika kanisani anatuma na wengine wakuite. Hata kama umetenda dhambi, anakurudisha kwenye ungo.
Yes. Yes.
Changamana na ule mwingine na wewe uwe msafi.
Yes. Amen.
Hujanielewa hapa, hujanielewa.
Yeah, amen.
Mtu mmoja hajanielewa hapa. Ukipepeta lazima urudi kwenye ungo.
Yes.
Ukimwagika chini unaokota, unarudisha kwenye ungo. Ndio maana kama kalikuwepo kabinti kanaimba vizuri, kama kakaka kalikuwepo kanaimba vizuri, ghafla kamejitenga, kamempa mimba binti wa watu, kamepata mimba nje ya ndoa, tunakaambia kanarudi kwenye ungo. Kakirudi kwenye ungo kanaendelea kuwa safi na kenyewe kanaendelea kuimba. Hauwezi kusema mchafu, maana tayari amerudi kwenye ungo.
Yes.
Ukiona mwanamke mwenye akili akidondosha mchele chini, anasema uache, wala sikariege nguku, ujue hana akili timamu.
Yes.
Mwenye akili anaokota, anarudisha kwenye ungo, anaokota, anarudisha kwenye ungo.
Yes. Yes.
Sikiliza mpendwa, hata kama unaimba vizuri, wako watu wanakusema vibaya, usiondoke kwenye ungo, rudi kwenye ungo.
Yeah.
Wakisema ufai, rudi kwenye ungo. Wakisema wewe unajidai, unajiona, rudi kwenye ungo.
Yeah. Yes. Glory. Amen.
Torobokosheke.
Amen. Amen.
Hata kama hawapendi, hata kama hawakupendi, wewe sema mtanipenda kwa jina la Yesu, unarudi kwenye ungo.
Ndio. Yes. Amen.
Sijui huyu kaka, sijui huyu dada anajidai sana. Sawa, we rudi kwenye ungo, sema nitajidai humo humo.
Amen. Amen. Amen.
Kuna mabinti wengine wanasema nawaachia na kwaya yao, kwani walikuja nayo? Si Mungu amewapa, usiwaachie.
Yes. Yes. Amen. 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 Yes. Glory.
Usiwaachie.
Ndio.
Eti nawaachia kanisa lao.
Eh.
Unawaachia kanisa lao, walikufa kwa ajili ya kanisa.
Ndio.
Alikufa Yesu peke yake pale msalabani.
Yes. Peke yake. Amen. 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 Yes.
Kiona hawakutaki unasema heri kung'ang'ania kwa Yesu. Wanaona unatwanga step hapo, hata utoki kanisani.
Yes.
Wanaona uko tu. Saa 12 upo kanisani, saa 8 upo kanisani, asubuhi upo kanisani.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Amen. Amen.
Alafu akisema naye huyu hafanyi hata kazi.
Eh. Eh.
Unajua, ngoja nikwambie kitu.
Ndio.
Unajua
Eh.
maskini hawanaga akili.
Kabisa.
Nisikilize vizuri.
Eh.
Maana sisi tuliofiwa na Yesu si maskini.
Eh.
Elewa vizuri.
Amin. Hakika.
Usije ukafikiri umaskini ukoje.
Ndio.
Tuliofiwa na Yesu na akafufuka hatujawahi kuwa maskini.
Yes. Ndio. Yes.
Maana Biblia inasema alijifanya kuwa maskini ili sisi tuwe matajiri.
Eh. Maskini, yes. Tuwe matajiri.
Haleluya. Asante Yesu abariki.
Amen, amen.
Alijifanya kuwa maskini tuwe matajiri.
Maskini, yes.
Kwa lugha nyingine, sisi
Ndio. Yes.
Unakuta yeye hana kiatu, lakini wewe umevaa kiatu cha bei ndogo, anaanza kukisema ulichovaa, wakati hata yeye ndio kwanza hana chochote.
Ndio. Wakati ana. Yes.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen, amen. Amen, amen.
Yaani unaweza ukavaa suti vizuri hapo mwonaji, unaweza ukavaa suti vizuri akasema naye huyu baba naye suti tu na joto hili. Yaani maprofeti hawa. Lakini kumbe hata yeye hana hata inayofananaga fananaga.
Yeah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen, amen. Amen.
Bwana atapepeta, makapi yatakuwa pembeni, ngano itabaki kwenye ungo.
Amen. Yes. Ndio.
Hata wasipotaka, endelea kusali.
Yes. Amen.
Kuna wengine wanasema unaenda kwa prophet pale, yule prophet yuko hivi na vile. Wanajaribu kukupa maneno mengi. Wengine ni familia yako, wengine ni majirani zako, wengine ni marafiki zako, wanasema vibaya.
Ndio. Yes. Ndio.
Nataka nikwambie, ng'ang'ana kwenye ungo.
Yes. Amen, amen, amen.
Umewahi kuona mchele unasema sijapepetwa vizuri?
Hapana.
Kiona mtu anamsema sema baba yake, ujue liko tatizo la akili na rohoni pia.
Yeah! Ndio. Iko shida hapa ya akili hapa. Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen, amen. Amen, amen.
Ngoja nikwambie kitu.
Ndio.
Mungu ameweka saizi za watu. Kuna mmoja hapo upo ni mnene kuliko wengine, lakini kuna mwingine upo hapo ni mwembamba kuliko wengine.
Ndio. Yes.
Tungekuwa tunapima hapa, kuna mwembamba kuliko wote, alafu kuna mnene kuliko wote, kuna mfupi kuliko wote, kuna mrefu kuliko wote.
Ndio. Yes. Mrefu kuliko wote. Yes.
Sasa ukiona mwanaume leo yuko na kabinti kembamba, kesho yuko na bonge, kesho kutwa yuko na shoti,
Yes.
kesho kutwa yuko na toro,
Yes.
mara anatafuta mweupe, mara anatafuta mwekundu, mara mweusi, wa njano, wa bluu.
Yes.
Ujue huyo bado hajakaa kwenye ungo.
Yes.
Ujue huyo ni wa kudondoka, alafu unamuokota unamrudisha kwenye ungo, unaanza kumwambia habari za Yesu.
Yes. Amen.
Pepeto lake li mikononi mwake.
Yes.
Yeye atabagua kati ya ngano na makapi.
Yes.
Sikiliza mpendwa, kuna ninyi wa mama wengine, lakini sio hapa, ila kule wanakotusikiliza kwenye mtandao, wapo wa mama, yaani akiona mwanaume wa kitambi yuko naye, yuko wanaita six party, sijui
Ndio. Six parts.
sijui sasa zitakuwa 7 au 12, yuko naye.
Yes.
Meno yametoka nje hivi, yuko naye. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie mwenzangu, uko na nani wewe? Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Repeseke.
Amen. Amen.
Ng'ang'ana kwenye ungo.
Yes.
Uking'ang'ana kwenye ungo, hata wangesema vibaya, unasema mnapoteza muda wenu.
Yes.
Wakikutukana unasema mnapoteza muda wenu.
Amen.
Hey!
Ndio.
Kama wanasema vibaya, watu ndivyo walivyo.
Hey.
Ukivaa vizuri wanasema huyu naye anajifanya.
Ndio.
Ukiwa hujavaa vizuri wanasema huyu mchafu.
Yes.
Yaani watu hawana mema.
Ndio.
Ukinenepa watasema, ukikonda watasema, wanasema tu.
Yes. Yes.
Maana watu wamejaa maneno, lakini litafute neno la Yesu peke yake, neno lenye uzima, neno lenye upako, neno lenye mamlaka, neno linalotuinua, neno linatutoa kutoka eneo kwenda eneo lingine, neno linatuisha, neno linatuponya.
Ndio. Amen. Ndio. Yes. Amen.
Hatukustahili, lakini Bwana ametustahilisha.
Ndio. Amen, amen.
Ukihesabu, ukifuatilia ukoo wako, unaweza ukakuta hata mmoja aliyewahi kumiliki pikipiki hayupo, lakini unakuta wewe Bwana amekupa.
Hayupo. Yes. Eh.
Unaangalia ukoo mzima, hata baiskeli hawana, wamebaki na matunguli tu ndio wamemiliki hayo.
Ndio. Eh. Ndio.
Maana mababu na mababu wanajuaga kupeaga, wanawapaga watoto zao vitu vya ajabu.
Eh. Ndio. Yes.
Lakini kampe neno la Bwana mtoto wako, utaona anavyoshamiri, utaona anavyotembea, utaona anavyoinuka.
Ndio. Amen. Ndio. Yes.
Rapashaka.
Amen, amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Jai.
Yes.
Hata kama unapitia nini mpendwa, hesabu hayo yameisha.
Ndio. Yes.
Hata kama unaona mambo hayaendi,
Ndio.
kila kona ni msiba. Una mgonjwa yuko hospitali, mwingine yuko ndani, mwingine yuko kwa kaka yako, wote wanaumwa na wewe huna hela, lakini unategemewa.
Yes. Ndio.
Wewe mwambie tu Yesu, sitatoa machozi, nitatoa machozi kwa ajili yako Bwana, lakini sitalia kwa ajili ya msiba.
Yes. Amen. Ndio. Amen.
Kama Ezekiel alivyoambiwa,
Ndio.
usikate tamaa mpendwa.
Amen.
Hata kama jaribu lako umehesabu ni zito, usikate tamaa.
Ndio. Amen.
Hata kama unadaiwa madeni mengi mengi mengi, unatamani kukimbia, usikimbie.
Ndio. Yes. Ndio.
Ng'ang'ana hapo, na Bwana anayo njia, atafanya njia, atakuokoa, atakuponya.
Eh. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Usiseme sasa mimi nitafanyeje? Utafanya tu. Simama kwa Bwana.